Nastaqbilu shahra Ramadan, vipi Waislamu twapasa tupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao khutba yetu ataibeba rawi alhadith Abdullah ibn Mas'ud. Hadithi kama hiyo ndiyo itatupeleka mashariki na magharibi katika kuangalia mafunzo yaliyopo ndani ya hadithi kama hiyo, ili tuweze kujipamba na sifa nzuri ambazo zinamstahiki muumini Muislamu wa kweli awe nazo ili apate salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pia hata katika mwezi wetu wa Ramadhani utukute tumeishabadilika. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie makusudio yetu insha Allah. Na kabla hatujazungumzia hadithi hiyo ambayo tumeiteua kuwa ni maandalizi yetu ya kupokea mwezi wa Ramadhani, turudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani inavyotufahamisha kuhusu mtume. Qur'ani inasema wakanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu kafaru bihi falanatullahi 'ala alkafirin. Aya hii inamsifu Mtume Muhammad, lakini aina ya kumsifu mtume hapa zilikuwa zinaangaliwa baraka za Mtume Muhammad. Mtume Muhammad ana baraka zaidi ya 1000, na baraka zenyewe zimegawanyika, ziko zaidi ya 10, lakini baraka za Mtume Muhammad ziko 1000. Kama Mwenyezi Mungu alivyotujalia kutuwekea baraka kwa mtoto wa kike. Mtoto wa kike ana baraka zaidi kuliko mtoto wa kiume. Ndiyo maana hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoanza kuzungumza katika kupeleka watoto kwa wanadamu, akasema yahbu liman yashau inatha, akaanza mtoto wa kike, humpelekea mnayemtaka mtoto wa kike, wa yahbu liman yashau dhukura, au naweza kumpelekea mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume kaweka mwisho kwa sababu hana baraka kama vile mtoto wa kike. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katueleza ukimlea mtoto wa kike unapata malipo mara mbili, kwa sababu mtoto wa kike ana baraka zaidi, kwa sababu hawa watoto wa kike ndio mama zetu. Kwa nini wawe na baraka? Kwa sababu pepo iko kwao, kama vile Mtume alivyosema aljanna tahta aqdami ummahatikum, pepo zenu ziko chini ya nyayo za mama zenu. Kwa wakina mama wana baraka zaidi. Kwa hiyo unapomtumikia vizuri mama yako utapata baraka ya mama, na baraka hapa ni kupata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuna mafanikio. Ndio maana hata sheria inatuambia baba na mama wakikuita pamoja, unatakiwa umfuate nani? Cha kwanza muitikie mama, wote wamekutwa kwa pamoja, wa kumuitikia ni mama, baba muache. Kwa sababu mama amepewa nafasi tatu. Kuna sahaba alienda kwa Bwana Mtume akamwambia, niambie nani nimfanyie wema zaidi kuliko mwingine? Mtume akamwambia mama yako. Tena nani? Mama yako. Tena nani? Mama yako. Baba akawekwa mwisho kabisa, kuonesha mwanamke ana baraka zaidi. Baraka imewekwa katika mambo mengi. Kwa hiyo katika aya hii Mtume hapa tunaoneshwa watu wa zama za mwisho, yani zama za mwanzo, kuanzia Adam mpaka mitume wengine walikuwa wanatabaruku na Mtume Muhammad. Na swala la kutabaruku ni jambo muhimu sana. Ndiyo maana utaona katika Qissatul Miraj, Qissatul Isra wal Miraj, ilipotambaa kile kisa chote ni tabaruku tupu. Utamuona Mwenyezi Mungu anasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram. Kwa nini umeanzwa msikiti wa haram? Kwa sababu tunaambiwa Abdullah ibn Abdussalam alipomuuliza Mtume kaifa khuliqa Adam, Adamu aliumbwa vipi? Mtume akamwambia Abdullah ibn Salam kwamba Mwenyezi Mungu alipotaka kumuumba Nabii Adam, udongo wa kutengeneza kichwa cha Nabii Adam na uso ulitoka pale Maka Al-Haram. Ndio maana utaona hata Isra Mtume kwanza ameondokea Maka.
Lakini safari iliyopatia ni kwenda Baitul Maqdis. Baitul Maqdis, Mtume akamwambia kwamba huyu sahaba kwamba pale pamechukuliwa udongo wa kumtengeneza Nabii Adam, udongo wa kwenye kifua na mgongo umetoka pale Baitul Maqdis. Na utaona safari hii ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa ni tabaruku. Akafika katika Dhata Nakhal, sehemu yenye mitende mingi. Mtume akaambiwa shuka usali. Baada ya kumaliza akauliza, vipi hapa ni wapi? Akasema hapa ni Tayyiba, hapa ni Madinatul Munawwara, na hapa uliposujudu ndio utapokuja kufia na utazikwa, hana utaumia, utahamia hapa. Kwa hiyo Mtume akatabaruku na sehemu atapozikiwa. Na utaona Mtume katabaruku kwa safari nzima alikuwa anatabaruku kuonesha baraka zipo nyingi. Sasa sio maudhui yangu, isipokuwa nilichokuwa nataka nigusie ni kwamba watu waliopita walikuwa wakitabaruku na Mtume Muhammad wakifanikiwa. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, watu wa kabla walikuwa wakiwa katika vita zao walikuwa wakishinda kwa kumtawalisha kwa kutabaruku na Mtume Muhammad. Lakini sisi kwa nini tunafeli? Kwa sababu katika baraka za Mtume zile 1000 kuna baraka moja ya Mtume inaitwa Bulughul Marami. Kuna baraka inaitwa Bulughu Marami katika zile baraka 1000. Siri ya hii baraka ya Mtume inayoitwa Bulughul Marami, siri yake ni kufanikiwa. Kama wewe ni mfanyabiashara umeharibikiwa, wewe ni mama ntilie umeharibikiwa, unatafuta watoto au una shida yoyote, ili ufanikiwe utumie baraka ya Mtume inayoitwa Bulughul Marami. Ni ipi baraka hiyo? Nabii Musa aliitumia baraka hii. Alimwambia Mwenyezi Mungu alipomwita Nabii Musa kwenda kuongea naye katika Jabal Turi Sina. Nabii Musa kabla ya kuenda alifanya kitu kimoja, alitafuta Bulughul Marami, yani baraka ya Mtume inayoitwa Bulughul Marami. Akasema, inni usalli alayka ya Muhammad kun wasati wasata baini wa baina rabbi. Ewe Muhammad, nakuswalia mimi naenda kuonana na Mola wangu kuongea naye, naomba uwe katikati yangu, kati ya mimi na Allah. Tizama, Nabii Musa anataka Bulughul Marami. Alipofika kule, Mungu anatuambia wakallama Allahu Musa taklima, Mungu aliongea sana na Musa. Baadaye Mungu anamuuliza Musa, kwa nini unajua umeongea sana na mimi? Akasema hapana, ni kwa sababu umemswalia Mtume ndio maana nimeona raha ya kuongea na wewe. Alitumia bulughu kumweka katikati Mtume. Hapa katika msikiti wetu huu tuna shughuli mbele kubwa ya kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe mfanyabiashara yoyote ulioharibikiwa mambo yako, wewe mama una matatizo mbalimbali, tuletee, alafu seme natoa sadaka yangu hii na muweka Mtume katikati, Mwenyezi Mungu nifungulie mambo yako, utafanikiwa kama vile Nabii Musa. Wakanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, walikuwa wakifanikiwa kupitia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Musa tena alitumia hii Bulughul Marami, baraka inayoitwa Bulughu Marami, kumweka Mtume katikati, wasila, daraja. Alipokimbizwa na Firauni, ameambiwa piga fimbo kwenye bahari, bahari itapasuka. Nabii Musa anafika, anapiga fimbo kwenye bahari, bahari haipasuki zaidi ya mara tatu. Mwisho Musa akaizungumzisha bahari, nimeambiwa na Mwenyezi Mungu nikupige upasuke nipite. Bahari ikamjibu Musa, hapana, uwezo habari Mungu toka kwambia mimi Mungu hajanipa hiyo amri, hajaniambia mimi. Sasa Firauni anakaribia kufika, mambo yakawa mazito. Jibril akaja akamwambia, wewe bwana, sikiliza Musa, mswalie kwanza mtume mara 10, bahari itapasuka ukishaipiga. Musa akamswalia mtume mara ngapi? Mara 10. Alipopiga fimbo yake bahari ikafanyaje? Ikapasuka, akapita. Sasa sisi tuna Mtume Muhammad ndani yetu, lakini hatumtumii tukafanikiwa, kwa sababu tumeshindwa kufahamu katika zile anwai za baraka ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo ndio tunasema hata ile Masjidil Haram Mungu asema.